Hello, mambo vipi? Naitwa Anthony Mlelwa, wengi wananijua kama Trizz Magno, ni mkurugenzi wa masoko wa kampuni ya Inkryptus Wallet kama ambavyo nimeongea before kwenye video zilizopita. Leo hii nimekuja kutoa ufafanuzi kuhusu wallet ya Inkryptus. Watu wengi wanauliza Inkryptus ni kitu gani, kinafanya kitu gani? Wamekuwa wakikisikia lakini hawajui exactly kinafanyaje kazi. Kwa hiyo nitawapatia kidogo summary ya jinsi gani Inkryptus inafanya kazi. Unajua cryptocurrencies, yani sarafu digitali ni mfumo wa fedha, na kama ni mfumo wa fedha basi unatoa nafasi sawa sawa, unatoa nafasi kwa watu kuweza kufanya vitu tofauti tofauti, na tofauti ni kwamba mfumo wa fedha wa kawaida ambao ni fiat currency na huu ni kwamba huu unatumia sana smart contract katika operation zake. That means kunakuwa hakuna uhitaji wa kuwa na certain services people au board wao wanafanya maamuzi kuhusu kitu fulani. Kwa hiyo tuna vitu vingi sana, na mojawapo ya vitu ambavyo tunaweza tukavifanya ni huduma za kifedha au tunaita financial services. Sasa financial services ambazo zinatumia smart contract katika operation zake huwa tunaita decentralized financial services, ndio tunaita DeFi. Sasa Inkryptus Wallet hii ni wallet special kwa ajili ya DeFi services. Kwa hiyo huduma zinazotolewa katika Inkryptus Wallet ziko kadhaa, ikiwemo ya kwanza ni kama unataka tu kutunza sarafu zako digitali. Ya pili, ukitaka kubadilisha sarafu moja ya digitali kwenda sarafu nyingine ya digitali, huwa tunaita kuswap. Lakini ya mwisho ambayo ndio kubwa zaidi, ndio tunakuja kwenye swala zima la huduma ambazo zinapelekea Inkryptus Wallet kuwa tofauti na wallet zingine. Na mojawapo kati ya huduma ya kifedha au decentralized financial service ambayo inatolewa na Inkryptus tunasema ni kufanya fixed account ya asset zako za kidigitali. Inakuwa changamoto ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wakinunua sarafu digitali, anaziweka tu hapo, basi anakuwa na muda mrefu wa kusubiri mpaka aone bei imekuwa nzuri ndio aweze kuuza. Lakini hebu fikiria leo hii una uwezo wa kununua asset zako, unaziweka sehemu katika mfumo wa fixed account, zinakuwa taratibu kadri unavyokuwa unasubiri, yani kwamba muda unaosubiri bei iwe nzuri uweze kuuza, sarafu zako zinakuwa katika locked form, unazilock, unazicommit somewhere ambapo zinakuwa zinafanya kazi ya kusaidia basically katika ku validate transaction kwenye pool. Kwa hiyo zinakuwa zinapata interest in terms of fees charged to those clients ambao wanafanya miamala. Ina maana coins zako zinakuwa zinaongezeka. Okay, hamna faida kubwa sana, lakini zinakuwa zinaongezeka time to time, like it's not the same kama ungenunua sarafu zako digitali uziweke tu zikae pale. Kwa hiyo hapa zinakuwa zinaongezeka taratibu. Na terms and conditions za Inkryptus Wallet katika kutunza sarafu zako digitali katika mfumo wa fixed account ni kwamba una uwezo wa kuzitoa sarafu zako muda wowote ukijisikia. Yaani unaweza ukaingia ukastake saizi ukakaa baada ya masaa 24 au wiki ukaona kama unataka kutoa hela yako, basi unaweza cancel contract na ukatoa kama ambavyo tu ulikuwa umesave sarafu zako. Na pia una uwezo wa kubadilisha sarafu moja kwenda sarafu nyingine. Tuna sarafu kadhaa ambazo zipo kwenye wallet yetu kama Pancake, Biswap, ApeSwap, kuna BUSD, kuna USD Tether, kuna Shiba Inu. So ni mojawapo ya sarafu ambazo zinapatikana katika wallet yetu na blockchain ambayo tunaitumia ni Binance Smart Chain blockchain. Sawa sawa. Kwa hiyo ndo blockchain ambayo tunaitumia sisi katika wallet yetu. So naweza nikashare kidogo hapa kuweza kuonesha baadhi ya vitu ambavyo tuko navyo katika wallet yetu ya Inkryptus. Kama unavyoona, hii ni wallet ambayo inakusaidia wewe Inkryptus zako ziweze kufanyia kazi. Ina maana kwamba huku staking ni kazi ngumu sana, ina complication kadhaa, lakini kwa kutumia Inkryptus wallet ni just one touch. Ukishatumbukiza sarafu zako unabonyeza tu create contract, you are good to go. Ina maana kwa namna nyingine tunasema wewe unakuwa unafanya delegated staking. Sawa sawa, kwa sababu wewe unakuwa unatumia vault ya Inkryptus kwa ajili ya kufanya staking. Kwa hiyo unaweka kiasi chako unakipeleka kwenye vault ya Inkryptus, then interest ambayo itakuwa inakuja wewe utakuwa unapata kama part of it. Kwa hiyo ni rahisi wala haina complication yoyote. Na in terms of risk, kama tuseme downside, ni kwamba hakuna namna ambavyo wewe utapoteza sarafu zako. Yaani huwezi kuweka labda coin zako 500 kesho kute ziko coin 200 au 400 au 480, haiwezekani. Ila kitu ambacho tunasema ni downside kwenye biashara ya sarafu digitali ni kwamba bei ya sarafu digitali muda wote huwa inapanda na kushuka. Kwa hiyo kuna wakati kuna kitu tunakiitaga impermanent loss. Yaani unaweza katokea labda umenunua sarafu katika bei labda dola 10 kwa mfano kwa sarafu moja. Halafu baada ya muda ile sarafu ikashuka ikawa dola labda 6 au dola 2. Ina maana unakuwa na drawdown kipindi hicho. Sasa kwa wale wazoefu, kama in case ukiwa umenunua crypto ambayo ina regular liquidity lakini protocol yake iko vizuri na ina iko na market in the public market, iko tayari na space yake, basi tunajua hata kama ikishuka vipi, kuna muda lazima ita regain momentum, halafu itapanda. Na pia hata kama ikipanda vipi, lazima kuna muda ifanye market correction au price correction ishuke. Kwa hiyo kipindi ambacho market imeshuka kwenye price ya coin ambayo umeistake kwa mfano, au token ambayo umeistake, ikaonekana kwamba bei ya sarafu ulionunulia na bei ya muda huu ambao labda wewe unataka kucancel contract uweze kutoka uanze vitu vingine au utoe pesa zako iko chini, hiyo ndio tunaita impermanent loss. Sasa ukiamua kutoa sarafu kipindi hicho ambacho bei yake iko chini, hapo maana wewe mwenyewe utakuwa umeamua kutake loss. Lakini ukiamua kusubiri tena zipande kama kawaida, unaweza ukarecover na ukapata faida kubwa. Kwa hiyo moja ya kitu muhimu sana ambacho labda pengine mtu nitakiwa ujue kwenye sarafu digitali ni kwamba hakuna mtu anao uwezo wa kucontrol bei ya sarafu digitali. There is nobody ambaye yuko na crystal ball ya kucontrol sarafu digitali. Kwa hiyo ili wewe usiweze kuwa na pressure, lazima ujue kwamba unachoweza kucontrol wewe ni idadi ya sarafu unazozimiliki. Sasa ni muda gani wa matunda, inabidi uwe mvumilivu wa kujua kwamba kuna muda sarafu digitali bei zake huwa zinashuka chini sana, especially kipindi baada ya halving, kwa sababu kipindi cha halving kunakuwa na extreme price. Baada ya halving inakuwa kuna extreme price correction. Sasa kipindi kile lazima uwe mvumilivu, na in fact ni kipindi ambacho ni kizuri kwa wewe kununua. Baada ya pale zitaanza kupanda tena sarafu, then unaweza ukauza, lakini ni vizuri ukajua utaratibu mzuri ambao hautatumia nguvu zako nyingi kuweza kujua namna ya kuaccumulate sarafu digitali au asset za kidigitali unapokuwa unasubiri bei nzuri iweze kufika. Kwa hiyo Inkryptus Wallet ndio hiyo, ni kwamba ni platform ambayo unaweza ukahifadhi sarafu zako, lakini pia ukawa unafaidika kutokana na staking na pia ukapata interest kutokana na kushikilia coin zako kila siku. Na hizi ndio features ambazo zipo kwa sasa. Unaweza ukastake, unaweza make kuweka fixed account, au unaweza ukasave tu kawaida, au unaweza ukachange coin moja kwenda coin nyingine kwa njia ya swap. Na product kabla hazijawekwa hapo lazima zifanyiwe analysis kuonekana kwamba kama zinafaa kuweza kuwekwa hapo, yaani kwamba kama inakuwa na regular interest ambayo inatolewa kutokana na blockchain yake au protocol iliyotengenezwa, then inakuwa ni token ambayo inakuwa added katika list hapo kwa ajili ya kutumika kwenye wallet ya Inkryptus. Kwa hiyo kama saizi kuna ApeSwap, kuna PancakeSwap pamoja na BiSwap ambazo zipo, unaweza kwa stake na interest yake ina range kutoka asilimia 0.1 mpaka 0.2 ya idadi ya sarafu ambazo umestake. Kumbuka Inkryptus haicontrol value ya sarafu digitali. Ina maana unapokuwa na stake hauwezi kusema kwamba nimestake dola 500 au dola 600, haiwezekani. Unakuwa umestake coin kadhaa. Kwa sababu hata Inkryptus wanapokuwa wanakulipa kwa coin hizo hizo interest. Kwa hiyo swala la bei either lipande au lishuke, hilo swala halihusiani kabisa na Inkryptus. Una stake asset, unalipwa asset. Muda ambao wewe utakuwa unatoa hela zako, sarafu zako unaenda kuzichange, ndio utajua ni kiasi gani ambacho uko nacho. Na pia kama nilivyosema, unaweza ukanunua na kuuza unaweza ukanunua na kuuza sarafu digitali, kwa maana kwamba unaweza ukaswap coin hii ukaiswap na ile token hii ukaswap na ile. Hiyo ni moja ya feature ambayo ipo, lakini pia unaweza ukatunza tu kawaida, kwa maana kwa lengo la kwamba unataka tu uziweke usizifanyie kitu chochote. Na kiuhalisia si kwamba kila sarafu ya kidigitali inatoa service ya staking au yieldfarming. Nyingine zipo tu kwa ajili ya wewe kununua na zinatumika kwa matumizi mengine. Kwa hiyo pia Inkryptus Wallet inalitambua hilo, na ndio maana imeweka option ya wewe kuweza kununua sarafu digitali na ukazitunza tu kawaida bila kufanya kitu kingine chochote. Na lastly, ukitaka kupata hii application ya Inkryptus basi unaweza ukaipata kupitia Play Store ama Apple Store, ingiza tu Inkryptus, au unaweza ukaenda kwenye page ya Inkryptus website ukakutana na link ya kudownload, au chini hapa kwenye hii video kutakuwa na link ambayo unaweza ukadownload video zako na kuweza kudownload hiyo application kupitia Apple Store ama Play Store. Na la mwisho ni kwamba Inkryptus Wallet haijawa limited to services ambazo zipo saizi. Ni kwamba hii ni wallet ambayo iko katika open source code, kwa maana kwamba itakuwa na vitu vingi zaidi. Kwa mfano, kutakuwa na kitu kama yieldfarming ambayo ni kama staking, lakini sasa yieldfarming yenyewe ipo katika upande wa kukopa na kukopeshana kwa kutumia smart contract. Na hiyo pia itakuwa ni feature ambayo itaongezwa kwa sababu ni mojawapo kati ya decentralized financial service ambayo inategemea smart contract katika operation zake, ambapo tuna involve pia sarafu digitali. Kwa hiyo make sure unakaa karibu na channel hii kwa ajili ya kupata updates na elimu tofauti tofauti kuhusu sarafu digitali pamoja na blockchain teknolojia kiujumla, na lengo kubwa likiwa ni kuhakikisha kwamba unajua nini ambacho unakifanya. Usijaribu kuingia katika biashara ya sarafu digitali kama hauna uelewa mzuri, kwa sababu inaweza ikakukosti. Ni biashara ambayo ina changamoto nyingi sana, lakini pia Ni biashara ambayo ina vitu vingi sana na pia ina mislead nyingi sana kwenye mitandao kama hautakuwa makini. Kwa hiyo nikutakie siku iliyo njema, nenda ka download application, jaribu kuitumia, usiache kuacha comment yako baada ya kutumia, na kama una swali unaweza ukaniuliza kupitia videos hapa chini, na kama utakuwa unahisi unahitaji kuelimisha chochote, basi unaweza ukaomba kupitia comments hapo au kwenye page za Inkryptus ukauliza swali ambalo unahisi labda inakuwa ni vizuri sisi tukalizungumzia kwa lengo la faida wengi. Na kumbuka sisi hapa hatutoi elimu ya moja kwa moja, tunatoa mwanga. Kwa sababu mafunzo kama mafunzo yanachukua muda mrefu, kwa hizi video zetu ni fupi, kwa hiyo tunatoa tu mwanga ambao unaweza kumsaidia mtu ambaye either anasoma au ameshasoma au anajifunza akapata at least idea ya kujua exactly ulimwengu wa sarafu digitali pamoja na blockchain teknolojia umekaa katika engo gani. Niwatakie siku njema, Mungu awabariki sana. Usisahau kwenda kudownload application ya Inkryptus kutoka Play Store ama Apple Store na ujaribu kuitumia. Asante sana na Mungu awabariki sana. Ciao.